Ninamshukuru Mungu sana. Ninajua hata nilivyosimama hapa na mtoto wangu, baba najua tayari ndani ya moyo wake anafahamu. Ninamshukuru Mungu kwamba mtoto wangu amekuwa na ndoto za kuwa kimataifa. Na baba kuna kipindi tulikwenda ofisini kwake tukiwa na dokumenti zake pamoja na vyeti kwa ajili ya kuweza kufanya masuala ya kuomba masuala ya vyuo. Kwa hiyo tukaenda nazo ofisini, baba akawa amezibariki zile documents. Baadaye akamtamkia neno ambalo mtoto wangu ndilo ambalo alikuwa akitembea nalo muda wote. Akamwambia kwamba wewe ni wa kimataifa. Kwa hiyo kila step alikuwa akiifanya alikuwa ananiambia, mama, mimi nakumbuka neno la baba kwamba ameniambia mimi ni wa kimataifa, kwa hiyo najua siwezi kushindwa. Baada ya hapo siku ya kesho yake ndo mtoto wangu sasa akawa wameenda kwenye interview. Interview ilikuwa inafanyikia Mwenge kwenye hoteli moja ambayo alikuwa amekuja profesa kutoka nje kwenye hicho chuo. Kwa hiyo baada ya kufanya interview, kwa kweli kwa msaada wa Bwana, yani tulianza kumuona tu, Mungu alianza kumuonekania kwenye ile interview. Walikuwa watu kama 8. Ni competition kubwa sana. Yaani yeye anaweza atapata muda anaweza akaelezea kwa ufupi, lakini competition ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo kwa msaada wa Mungu ninaamini kupitia ile sadaka tuliotoa, lakini kupitia vyeti ambavyo tayari tulishavikabidhi kwa baba na kuviombea, na neno ambalo alikuwa akilitamka siku zote kwamba yeye ni wa kimataifa kama alivyotamkiwa. Watu wa Mungu, mtoto wangu amepata full scholarship.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani niko very happy and very excited. Yaani na kweli namshangaa huyu Mungu. Sio hicho kimoja tu naweza kusema nilichokipata. Wakati nafuatilia pia mambo yangu ya passport, ilikuja email, nimepata tena chuo kingine huko huko Marekani. Kwa hiyo nilikuwa na option ya 2 university za kuchagua, kwamba zote ziko Marekani lakini ni mimi nichague kipi. Lakini mimi nimechagua ambacho naenda Costa Rica, Central America, naenda kusomea Agricultural Science Engineering. Yote naweza kusema neno moja baba aliloniambia ndio nilibeba siku zote moyoni mwangu. Neno moja tu alivyonitamkia, wewe ni wa kimataifa. From there mimi nilikuwa siko worried. At sometimes I feel, nilikuwa na feel kama like this is not working out, mbona kama haitakuja, lakini nikikumbuka hilo neno, then I'm saying God, you did it and you'll do it once again. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Mungu wa madhabahu hii anatenda jamani.